Naitwa Dr. Frank Minja, ni daktari wa binadamu, general practitioner. Nataka niongelee kidogo kuhusiana na mazoezi tiba au physiotherapy. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ambayo tiba yake hasa sio dawa, tiba yake hasa sio operation, lakini tiba yake hasa ni mazoezi tiba ama physiotherapy. Kuna baadhi ya watu wenye matatizo kama maumivu ya mgongo, wengine wamevunjika wakafanyiwa operation, lakini bado wanapata maumivu kwenye yale maeneo ambayo yamevunjika, wengine misuli kuuma na matatizo mengi yanayohusiana na vitu kama hivyo ambayo hayahitaji dawa au hayahitaji kufanyiwa operation, yanahitaji mazoezi tiba. Kwa hiyo mazoezi tiba ndio dawa hasa ya shida kama hizo. Kwa kuna baadhi ya watu ambao wakiwa wanasumbuliwa na maumivu kama ya mgongo, jambo la kwanza la kuwaza wanawaza operation. Lakini yako matibabu ambayo yanaitwa physiotherapy au mazoezi tiba ambao ukiyatumia hayo yanaweza kukusaidia kwenye maumivu ambayo unayapata ya mara kwa mara. Pia wagonjwa kama stroke, tunafahamu kwamba mtu akipata stroke mara nyingi inatumia muda sana kuweza kurecover. Lakini unapotumia mazoezi tiba au physiotherapy inaweza ikasababisha ukapona kwa haraka au ukarecover kwa haraka, tofauti na mtu ambaye amepata stroke afu akakaa nyumbani bila kutumia hii tiba ya physiotherapy. Watu wengine kwa mfano kama vijana wengi wanapata ajali kama za bodaboda. Amepata ajali ya bodaboda, amevunjika, amefanyiwa operation, lakini bado anakuwa anapata maumivu kwenye lile eneo ambalo amevunjika ya misuli na maeneo kama hayo. Mazoezi tiba hurahisisha zaidi kuweza kuondoa maumivu na baadaye ukarecover kabisa kurudi kwenye hali yako kama ulikuwa nayo mwanzoni. Lakini pia kuna baadhi ya watoto ambao wanazaliwa wanachelewa kukua makuzi, wanaita developmental milestone ambao it is delayed. So mazoezi tiba husaidia hasa kurahisisha kufanya kwa haraka yule mtoto ambaye amechelewa labda kutambaa, amechelewa kutembea, na amechelewa shingo imechelewa kukaza na vitu kama hivyo. Kwa mazoezi tiba husaidia hasa kwa ajili ya kukaza hizo shingo, kukaza viungo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni tiba ambayo ni ya muhimu sana, imekuwa haifahamiki kama tiba zingine ambazo zinafahamika, lakini jamii ikiweza kufahamu kuhusiana na mazoezi tiba itawarahisishia zaidi watu kupata msaada na kupata huduma kama hizi. Kwa hiyo mahali hapa Premium Therapy wanatoa huduma hii. Watu wengi sana huchanganya mazoezi ya gym na mazoezi ya na physiotherapy. Gym ni nini? Gym watu wengi huenda, kuna mazoezi kama aina mbili gym. Kuna mazoezi ya cardio ambayo ni mazuri kwa ajili ya moyo. Hayo hutumika kuzuia magonjwa ambayo yanatokana na lifestyle. Kwa mfano sukari, pressure, mazoezi ya cardio. Lakini pia gym kuna mazoezi ya kunyanyua vitu vizito. Tiba ya physiotherapy yenyewe haihusiani na hivyo vitu. Unapokuwa na maumivu ya mgongo ukaenda gym either kufanya cardio au kufanya kunyanyua vitu vizito, upo uwezekano wa kuharibu mgongo zaidi au kupata matatizo mengi zaidi. Lakini unapofanya physiotherapy husaidia vile viungo na ile misuli ambayo eneo lina maumivu kuweza kupata nafuu zaidi. Kwa hiyo gym ambayo inahusisha kunyanyua vyuma au na kufanya mazoezi ambayo yanaitwa cardio haihusiani na physiotherapy. Physiotherapy ni tiba. Ile gym unaweza ukafanya labda kwa ajili ya kuzuia magonjwa mengine kama hayo niliyotaja awali, sukari, pressure na mengine kama hayo, lakini physiotherapy ni tiba kama ambavyo tiba zingine, lakini za viungo ambavyo vimetokana na matatizo ambayo niliyataja awali.
Naitwa Sandra Frisch, ni daktari wa physiotherapist hapa Premier Therapy. Kwa jina jingine la Kiswahili ni daktari wa mazoezi tiba. Sasa hapo kuna gym. Gym ni tofauti. Kwa mfano kwa mgonjwa hawezi kwenda gym kwa sababu gym ni ya mtu mzima ambaye huna shida yoyote, unaenda unabeba vyuma, unafanya mazoezi yako wewe mwenyewe. Lakini ukija kwenye physiotherapy center, kwa mfano hapa tunakuangalia wewe kama wewe mgonjwa, una shida gani, una udhaifu gani, kwa mfano ni misuli au kwa mfano ni mifupa. Mtu kwa mfano ametoka, amevunjika, amepata tiba ya hospitali, lakini sasa ametolewa mhogo labda, lakini sasa mkono anashindwa kuunyoosha vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi kwenda gym, atakuja kwetu sisi apate tiba, mazoezi tiba, ndio maana tunaita mazoezi tiba. Yes, tuko kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi asubuhi saa 3 mpaka saa 12 jioni. Namba zetu za simu ni 0744 682 263. Karibuni sana. Tuko Mikocheni, Migombani Street, nyumba namba 21. Tuko karibu na Kairuki Hospital au Shoppers Plaza. Kwa hiyo Karibuni.